Yes, mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates ambayo inakudondoshea updates zote ambazo zinatokea papo kwa papo bila kupoteza muda wowote. Na kama unataka kukutana na stori zote hizo papo kwa papo, yani zile kama ni breaking news ama chochote, make sure una subscribe account hii ama YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia sio kusubscribe tu, lakini hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi pale ambapo tunapandisha story, wewe unapata kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako ambacho kitakwambia kwamba tayari tumeshapandisha story nyingine. So itakuwa rahisi sana kwako wewe pia kuingia na of course kuwa mtu wa kwanza kwanza kabisa katika kucheck hiyo stories, ndio bana. Lakini pia usisahau kulike, kushare ama kuacha comment kwa story yoyote ambayo unakutana nayo hapa, na ukishaicheki make sure unaacha comment yako hapo kwa chini. Sasa kwa habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na ile vita ama ule moto mkubwa ambao inaonekana kama jioni hii hivi umepamba zaidi. Ni nadhani ni maneno ama kurushiana kwa maneno kati ya mtangazaji wa kike wa kituo cha Clouds FM anaitwa Loveness Love Diva pamoja na msanii ama star namba moja Tanzania pamoja na East Africa kiujumla wake anaitwa Diamond Platnumz. Na kama hujui nini ambacho kinaendelea ni kwamba kuna story ambayo tayari iko hapa hapa kwenye channel hii ya Showtime Updates, so unaweza kucheck na hiyo story katika story ambazo ziko chini hapa. Kuna moja kati ya story pia ambazo nilishapata nafasi ya kuziweka ama kuzifanya ambazo zilikuwa zinahusisha nadhani sosi ama chanzo cha maneno maneno haya kati ya mtangazaji huyu wa kike wa Clouds pamoja na Diamond Platnumz. Sasa jioni hii Loveness Love ama Diva ametumia Instagram account yake kama kawa kuweka caption ndefu sana kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekizungumza jioni hii. Sote tunajua kwamba Diamond yuko njiani sasa hivi kwenye treni kutoka Kigoma baada ya show yake ya kwanza ya miaka 10 ya muziki wake kurejea jijini Dar es Salaam, na hapo alipata nafasi ya kufanya interview ambayo nitakokea kipisi kidogo utaiona muda sio mrefu kuanzia sasa hivi, baadaye baadaye kidogo tu. Diva post yake ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Amepost kwenye Instagram account yake na kuandika, nasikia nasambaziwa habari, sijawahi omba kazi sehemu jamani, last time checked wao ndio walinihitaji, plus mi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa, na muheshimu aliyenicheki, na sitaweka mambo hadharani, and she knows I did reject the offer, na sijawahi kukubali kazi au kuomba kazi maishani mwangu. Mjengoni patamu jamani, ningetaka would have just checked mmiliki mwenyewe ambaye si huyo mnayemjua. Akamaliza kwa kusema kwa kuandika neno tuheshimiane. Sasa hii ameposti kwenye Instagram account yake na chini yake pia akaweka caption ndefu sana ambayo siwezi kuiweka hapa na wala siwezi kuisoma yote. Lakini kama hiyo haitoshi, pia ameongeza posti zingine mbili na amepata nafasi ya kuposti pia kipisi kidogo cha video ambacho kinamuonyesha Diamond akizungumza kuhusiana na hii issue. Sasa labda pengine nikupeleke kwanza ukacheki hiyo video ya hiyo interview ya Diamond, then nitakuja nikuelezee hasa sasa, nikutengenezee picha nzima ya kitu gani hasa ambacho kinaendelea.
Na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunawafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikaja kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjua Lilian Mwasha. Nipigia simu akamcheki sio mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, hiyo ni interview ambayo Diamond ameifanya akiwa kwenye treni njiani kutoka Kigoma kurejea Dar es Salaam, na imefanywa na YouTube channel inaitwa Mido Simba, na wameipost pia nadhani kwenye YouTube channel yao, though mimi nimeitoa kwenye Instagram account yao, na imepostiwa katika Instagram account nyingi sana Za wambea. Na kama umemsikiliza vizuri Diamond, nadhani hiyo ilikuwa ni kipisi cha sehemu ambayo alijibu, labda pengine swali lilikuwa ni watangazaji gani wakubwa ama watangazaji gani mastaa ambao wameshapata nafasi ya kuomba kazi pale Wasafi Media, na hilo lilikuwa ni jibu la Diamond, na Diva alikuwa ni mfano kati ya watangazaji ambao wamepata nafasi ya kuomba kazi pale Wasafi Media. Sasa story iko hivi, inavyosemekana kwamba haya maneno ambayo Diva amekuwa akimrushia Diamond kwa muda mrefu sasa hivi, achana na ule ugomvi ambao ulitokea kwenye studio za Clouds FM miaka 4 iliyopita, wakati Diamond amekwenda pale kwenye kipindi cha XXL kumtambulisha Harmonize. By then Harmonize akiwa na wimbo wake wa kwanza tu ambao ulitoka chini ya WCB, of course ulikuwa ni Aiyola. Kuna issue fulani zilitokea kwaru za hapa na pale, na Diamond na Diva wakatofautiana. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba ile chuki ama ule ugomvi ama ile hating ilianzia pale kati ya Diva pamoja na Diamond. Sasa leo tumegundua kitu kingine tofauti ambacho of course Diva amekideny, ni kwamba kumbe baada ya Diamond kufanya investment yake hii ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa maana ya hii media house ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, Diva ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa ambao wanatoka katika radio kubwa walipata nafasi ya kuomba kazi kwenye kituo hiki cha radio na TV cha Diamond. Na kwa kusikia mwenyewe, umemsikia Diamond hapo kwenye hiyo interview anasema kwamba yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kukataa, na lakini sio kukataa tu kwa sababu ni bosi, lakini pia kuiachia management kama itaweza kukubaliana kumchukua Diva ama la. Sasa hili limekuwa ni kama jambo jipya hivi kwa sasa hivi, kwa sababu awali tulikuwa tunajua ile tofauti ambayo ilijitokeza pale kwenye kipindi cha XXL Live wakati Harmonize akitambulishwa pale kati ya Diamond pamoja na Diva. Kumbe sicho tu ndicho chanzo cha ugomvi ama kutokuelewana kati ya Loveness Love pamoja na Diamond Platnumz. Sote tunajua kwamba hivi karibuni Loveness ama Diva amekuwa akiweka posti nyingi sana za kumpromote pengine Alikiba ama kumpromote labda pengine Harmonize na issue kama hizo, na akionyesha chuki ya wazi kabisa kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kimekuwa kikiwachukiza sana mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa WCB kiujumla wake. Diva amedeny huu mchongo, amesema yeye hajawahi kuomba kazi sehemu yoyote achilia mbali Wasafi, na anasema kwamba Wasafi wao ndo walionyesha nia ya kutaka kufanya naye kazi na yeye kuchomoa. Sijajua una mtazamo gani kuhusiana na hii story na una maoni gani kuhusiana na hii story. Weka komenti yako hapo chini na andika chochote. Of course mimi nitapata nafasi ya kukijibu kama una swali lolote ambalo unataka kuliuliza kuhusiana na story hii ama kuhusiana na story yoyote ambayo umeiona hapa kupitia YouTube channel hii ya Showtime Updates. Wewe liweke hapo chini kwenye comment, then mimi nitakuja na majibu na nitakujibu hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Usisahau pia kubonyeza alama kengele kama bado hujafanya hivyo. Hiyo ni bell notification itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Lakini pia usisahau ku like pamoja na kushare ndugu jamaa na marafiki story